Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik, umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Mtume anasema, na ni wachache wanaozidisha umri huo. Wapo wanaobahatikiwa kuishi mpaka miaka 80, wengine mpaka 90, wengine mpaka 100, lakini ni idadi chache sana. Na huyo umri ukiutazama ni mchache ukipimanisha na umri ambao tutaishi ndani ya tumbo la ardhi. Umri tutaishi kaburini ni miaka mingi sana, anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Hautokufa wewe na mimi leo eti kiama kifike, kwa sababu tumekufa mimi na wewe. Kwa ucha Mungu upi? Kama Mtume Muhammad sallallahu, kama Abu Bakr Siddiq radhiyallahu, kama swahaba waliotangulia waja wema, wana zaidi ya miaka na miaka, maelfu na maelfu ndani ya ardhi. Bila shaka kwa kila mwenye akili anaelewa pale tutaishi miaka mingi, na maisha ya pale tunayaandaa hapa duniani. Hii wallah, alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno ya busara ya hekima, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili timamu ni yule ambaye atailinda nafsi yake akawa anaifanyia control, akayatenda yanamridhisha Allah ili aende akamfai baada ya kufa. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'da, ibadallah, man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa wa la yadhurru illa nafsa wala yadhuru Allaha shay'a. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuhimidi, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kwa kuwa ni muweza, hakuna kiumbe yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola Muumba, kisha yeye muweza akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote anayeweza kumwokoa. Imani itakayomsaidia kila Muislamu ni pale atadumu katika maisha yake, afikie kufa akikiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Amani na salama kutoka kwa Mwenyezi Mungu zimiminikie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina halisi na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake Mungu watakaokuwa tayari kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia bora aliyotuachia Mtume hadi siku mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, bado tuko kwenye darsa letu lile lile kwenye kitabu At-Takfir wa Dawabituhu, na alhamdulillah tunaendelea vizuri, na kama kawaida yetu, kabla hatujasoma haya ambayo tunakusudia kuyasoma kwa leo, tupeane nasaha, labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia kupitia nasaha tunazopeana tukafaidika, tukabadilika na tukaona msimamo mzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu amejisifu akitufikishia ujumbe, anasema yarzuku man yasha'u bighairi hisab. Hii wallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake matakatifu Ar-Razzaq War-Raziq, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mgawa riziki. Masuala ya riziki ya viumbe yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amesema yarzuku man yasha, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamgawia na kumruzuku amtakaye katika viumbe wake, bighairi hisab. Kuna wale Mwenyezi Mungu amewapa vingi zaidi, hata hao wanaovimiliki walivyopewa na Allah hawajui hesabu yavyo. Wako watu Mungu amewapa wasaa katika hii ardhi, wana utajiri ambao hata ukawauliza utajiri wako ni kiasi gani, unamiliki pesa au thamani kiasi gani, anakwambia wallahi la adri, anakwambia wallahi na hapa kwa jina la Mungu sijui. Na anakuwa wakati mwingine ni mkweli, akimaanisha ya kwamba huyu wakati unaniuliza kwa huyu muda tuko tunaongea, tayari viwanda vyangu viko vinaingiza mapesa, tayari maduka yangu yako yanaingiza mapesa, sijui idadi yake. Wako watu wako hivyo. Na kuna wale Mwenyezi Mungu amewapa wasat, kati kwa kati, na kuna wale Mwenyezi Mungu amewapa vichache. Lakini kila kiumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria na amempa riziki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakosei. Kama alikupa vichache ni kwa sababu aliona vinaendana na wewe, na kama alikupa vingi ni kwa sababu aliona vinaendana na wewe. Usia wetu wa leo kunako hili, ili sote tuishi vizuri katika dunia hii ambayo tunapenda kukumbushana kwamba ni darul ibtilai wal imtihan. Dunia tunayoishi ni nyumba ya majaribio na ni nyumba ya mitihani. Ili tuishi vizuri, jitahidi ndugu yangu Muislamu, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, kuwa mvumilivu katika maisha yako, na hasa unapokuwa unapitia kipindi kigumu, kipindi cha mitihani, zidisha sana subira na ujiepushe sana kuigia wenzako, hasa kuna masuala ya riziki. Jiepushe sana na kuwaigia wengine, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja amempangia riziki yake. Ukiwaigia wenzako utajikuta wakati fulani ubinadamu utakukamata na kuanza kusema labda fulani nimekuwa naye pamoja lakini ananizidi, fulani nimemfunza kazi lakini leo ananizidi. Utaanza kuhisi kwamba labda wenzako wanakudharau na wanakucheka wakisema kwamba pato lako labda unalichezea, au kwa nini bado una nyumba ya zamani, au kwa nini bado hujawa kama wenzako na mlianzia pamoja. Matokeo yake sasa, ukifuatilia maisha ya wenzako utajikuta unaanza kukimbizana nao, unaanza kushindana nao. Madhara yanayotupata sasa, kama Mungu akufungulia uwe kama wao, utaguswa na maradhi ya husda ambayo neema ya wenzako itakuuma. Na haya maradhi yametuonya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithun sahihi. Mtume anasema iyyakum walhasada fa innal hasada yakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Jitengeni mbali sana na husda, tabia ya kuchukizwa na neema ya mwenzako, tabia ya kupendelea neema iliyokuwa kwa mwenzako iharibike, iondoke, avikose. Jitengeni na tabia kama hiyo. Ukiwa na tabia hiyo, Mtume anasema inateketeza thawabu zako, mema yako, kama jinsi moto unavyoteketeza kuni. Ninakuhusia ndugu yangu Muislamu, bila kuisahau nafsi yangu, maisha haya tunayoishi sio mashindano. Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajatuamrisha tushindane kunako dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tushindane kunako mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Akaja mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, idha aradta an tashkura ni'mata Allahi alayk fanzur amman dunak. Mtume akasema, ukitaka kuitambua neema yake Mungu kwako, ukitaka kupima kipimo, je, mimi nimo miongoni mwa wale Mungu amewaneemesha, amewafadhilisha kuliko wengine? Mtume anasema tizama unaowashinda, wallahi utakuta idadi unaowashinda ni wengi sana, lakini ukitizama wanaokushinda unaweza ukakufuru ukasema labda umeonewa, umependelewa.
Kwa hiyo maisha sio mashindano, ndugu zangu Waislamu, wala usieshi duniani, ninakuhusia kwa kuokopa muono wa wenzako kwako, lakini jitahidi sana uishi kwa kuzingatia muono wa Mola wako kwako. Epuka sana kujipimanisha na wenzako, hasa kunapo masuala ya maisha, kwa sababu kila mmoja ana riziki yake na kila mmoja ana maisha yake. Jihimize sana ndugu yangu kusoma nyakati. Jihimize sana kusoma nyakati. Nyakati huwa zinabadilisha vitu vingi sana. Kuna wale nyakati hizi wanaweza kuwa ni matajiri, au miaka ya nyuma walikuwa ni matajiri, leo sio matajiri. Au miaka ya juzi na jana walikuwa ni waheshimiwa, leo sio waheshimiwa. Jihimize sana kusoma nyakati, na jihimize sana kuzingatia fursa ya Mola wako kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuneemesha neema ya aina yoyote, itumie katika njia inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtazidisha. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ashukri ala thalathati anwa, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu anatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipengele vitatu. Cha kwanza, ashukru bil lisan, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia ulimi wako. Hata mwenzako akikwambia naona kama mambo ni mazuri, na wewe unakiri kwamba alhamdulillah ni mazuri, sema alhamdulillah kwa ulimi wako. Sio lazima uhadisie mengi, usipingi. Mungu amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kunako neema ya Mola wako isimulie. Kwa hiyo unapokuwa uko na neema, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako, na uelewe ya kwamba kupata kwako huko sio ujanja wako. Nenda kwenye kipengele cha pili, amesema Mtume ashukri bilqalbi, mshukuru Mola wako kwa nafsi yako, roho yako ikubaliane ya kwamba kama leo namiliki haya, sio ushapu wangu, sio utashi wangu, sio nguvu zangu, lakini nimepewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hilo ukimaliza, mshukuru kwa kipengele cha tatu, kama alivyosema Mtume, ashukru biljawarih, mshukuru Mola wako kwa kutumia kiwiliwili chote. Una afya sasa, kwenye ibada usikosekane, kwa sababu afya ni moja miongoni mwa neema. Una kipandwa kwenye ibada usikosekane, usaidia wengine usikosekane. Fanya hivyo ili Mwenyezi Mungu aweze kuzidisha. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wabishukri tadumu ni'am, kadiri mnamshukuru Mwenyezi Mungu neema alizokupeni zinadumu. Asirasi yenyewe bima ya kudumisha neema alizokupa Mungu ni pale utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Kinyume chake sasa, mafhumu mukhalafa, kinyume chake ukimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako neema yoyote, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu duniani kabla ya akhera. Mungu tunakuomba utuepushe na watu wenye tabia kama hiyo. Jihimize sana kuzingatia fursa ya Mola wako kwako. Usiweki chuki katika moyo wako dhidi ya yoyote katika binadamu, na hasa dhidi ya yoyote katika Waislamu. Jifunze ndugu yangu kusamehe. Jifunze ndugu yangu kufuta ndani ya nafsi yako na akili yako yale uliyokosewa. Jifunze kujifanya kuwa hujui kama ulikosewa, na jitahidi sana uwe miongoni mwa wale ambao wana tabia ya kuwazania wenzao vizuri. Ndugu yangu, ninakuhusia nikimaliza kwamba maisha ni mafupi. Maisha tunaishi hapa duniani ni mafupi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, Mtume anasema, na ni wachache wanaozidisha umri huu. Wapo wanaobahatikiwa kuishi mpaka miaka 80, wengine mpaka 90, wengine mpaka 100, lakini ni idadi chache sana. Na huyo umri ukiutazama ni mchache ukipimanisha na umri ambao tutaishi ndani ya tumbo la ardhi. Umri tutaishi kaburini ni miaka mingi sana, anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hautokufa wewe na mimi leo eti kiama kifike, kwa sababu tumekufa mimi na wewe. Kwa ucha Mungu upi? Kama Mtume Muhammadin sallallahu, kama Abu Bakr Siddiq, radhiyallahu, kama sahaba waliotangulia waja wema, wana zaidi ya miaka na miaka, maelfu na maelfu ndani ya ardhi. Bila shaka kwa kila mwenye akili anaelewa pale tutaishi miaka mingi, na maisha ya pale tunayaandaa hapa duniani. Hii wallah, alisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maneno ya busara ya hekima, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili timamu ni yule ambaye atailinda nafsi yake, akawa anaifanyia control, akayatenda yanamridhisha Allah, ili aende akamfae baada ya kufa. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu yangu, ninakuomba jitahidi sana ulitambue hilo, maisha ni mafupi, na kama binadamu unastahiki uishi kwa furaha, unastahiki uishi kwa tabasamu, na unastahiki uishi ukiwa na roho safi na ukiwa na nafsi samehevu. Maumbile ametuumba Allah, ukikosewa na mwenzako, ukakosewa na mwenzako, kisha ukawekea kwenye nafsi yako hasira kwa sababu amekukosea, ukitumia akili ya mwenye kuelewa, kati ya wewe uliokosewa umewekewa kwenye roho na yeye aliyokukosea, nani anaumia zaidi? Bila shaka wewe ndio unaumia zaidi. Yeye akishakukosea amemaliza, lakini wewe ukiweka kwenye nafsi, wewe ndio utakosa raha. Sasa ili ujipe raha, jifunze kusamehe, jifunze kufuta, yaache maisha yaende yalivyo, kwa sababu ukiwa na tabia ya kusamehe utasamehewa na yule ambaye yuko mbinguni. Ni mafunzo alitufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama, muwe na tabia ya kuhurumia viumbe ambavyo mnaishi navyo ardhini, ili mpate huruma wa yule ambaye yuko mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hadithi nyingine mtume akasema, arruhamau yarhamhumur rahman, wenye huruma na wao watahurumiwa na Mola mwingi wa huruma. Allah, tunakuomba utujaze huruma katika nafsi zetu. Ya Rabbi, utupe subira pindi tunapokuwa tumekosewa, usitufishi isipokuwa umeturidhia. Tujaze tauhidi kwenye vifua vyetu, tupe mwisho uliokuwa mwema ya Rabbal Alamin, na uweke baraka katika maisha yetu, uweke baraka katika vizazi vyetu, na uweke baraka katika pato letu. Allahumma amin, amin, amin. Ikra ya walad min haythu waqafna
نعم. بسم الله
wa idha taqarrara hadha.
وعلى بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلى قيام الساعة. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم.
Amin, amin, amin ya Rabb,
اللهم ارزقنا حجة وعمرة وزيارة النبي صلى الله عليه وسلم، وفي الآخرة شفاعة، ولا تحرمنا رؤيته في الجنان، وأوردنا حوضه المورود، واحشرنا تحت ظله الموقود بفضلك يا ذا الكرم والجود.
amin, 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 amin ya Allah ya Latif.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: وإذا تكرر هذا فها هنا مسائل المهمة متعلقة بهذا الباب ينبغي التنبيه لها.
Naam, naam. Insha Allah tunaendelea na darasa letu pale tulikuwa tumesimamia jana, na leo nadhani Mungu akipenda tutamalizia kipengele hiki kama alivyosema mwandishi wa kitabu. Kama tumeelewa vizuri tuliosomeshana jana na tumeyakariri vilivyo pale tulipokuwa tumesema kama kila Muislamu bali kila mwanadamu mwenye sifa ya mtu hawezi kuwa mtenda madhambi tu, kwa sababu akiwa ni mtenda madhambi tu atakuwa ni nani? Tulisema atakuwa ni shaitani, atakuwa ni ibilisi. Na tukasema pia kila mtu, kila binadamu hawezi kuwa mtenda ibada tu, kwa sababu akiwa mtenda ibada tu atakuwa nani? Tulisema atakuwa ni malaika. Lakini sisi tunakwenda na kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyo ndio ukweli, kullu bani adamu khata wa khairul khata'ina atawabun, kila binadamu ni mkoseaji na mbora katika wenye kukosea ni yule anayetubia. Hii hadithi tuielewe vizuri. Hajasema mtume tukafanye makosa, sio tafsiri yake, lakini ni ikhbar, anatupa information kwamba kimaumbile tulivyoumbwa, hata tujilinde aje, Kuna zile tunaitaga saghairu dhunub, bumazambi budogo budogo, kata kugusa tu. We pambana na nafsi yako usianguki katika madhambi makubwa, pambana na hicho. Mungu akikujalia ukawa miongoni mwa wale katika yale madhambi makubwa makapapu haumo, haya madogo Mungu atafuta. Na Mungu aliahidi katika Sura An-Nisa, Mwenyezi Mungu anasema nini? In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karim. Mungu anasema in tajtanibu kabair, ikiwa kama mtajitenga mbali na madhambi makubwa makubwa, ai kabair dhunub, nukaffir ankum sayiatikum. Mungu anachukua nafasi anasema hayo madogo madogo ambayo ni kawaida yatawagusa, tutakusameheni. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni sehemu tukufu ambazo ni sehemu gani hizo?
الجنة.
Pepo bila shaka. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Naam, tujitahidi yale makubwa makubwa tutenge mbali. Kwa hiyo haya yakieleweka, shekhe anataka kutupa sasa kama resume ili tuweze kuyazingatia. Naam.
Almas'alatu alula
Naam, na resume yake shekhe ameigawa vipengele vitatu vifupi vifupi ili wanafunzi waweze kuelewa. Kipengele cha kwanza anasema nini?
Anna shu'ba al-kufri laysat ala darajatin wahida.
Naam, na hiyo ndio ukweli, anna shuba al-kufri laysat ala darajatin wahid, kwamba ukafiri na vipengele vya ukafiri vyote haviko kwenye mustawa mmoja. Hapana. Kwa lugha nyingine, madhambi kama madhambi yote hayako kipimo kimoja. Maana kuna watu wakishashiba huwa wanaongea hivi kwamba dhambi ni dhambi bwana. Mtu anazungumza hivi kwamba dhambi ni dhambi tu, kwa sababu unapata ni dhambi ni dhambi tu. Haya masuala ya kusema kuna kubwa, kuna ndogo, kuna hakuna. Kuna watu wana hizo lugha, lakini ukweli sivyo. Madhambi yanazidiana uzito. Madhambi yanazidiana uzito. Zina ni dhambi, tena ni kubwa, lakini hata mtu akisikia ule amezini, yani mzinifu ela, audhu billahi min dhalik. Lakini akisikia ule amezini na binti yake, hata mwenye akili asema huyo sasa ni mzima kweli kiakili? Ule amezini na mama yake, yani yeye ni akbarul kabair. Kwa hiyo hayawezi kuwa sawa bila shaka, na ndio ile anasema Sheikh kwamba makosa na madhambi hayako kwenye mustawa mmoja. Almuradu bilkufri ay adhunub. Naam,
Faminha ma yukaffiru biha sahibiha wa yukhriju biha min ad-din.
ndio hivyo, katika madhambi na makosa kuna yale mtu akiyatenda, na hapa leo tutaenda tunaulizana, maana sio kila siku unakuja kupokea tu. Sheikh anasema miongoni mwa hayo kuna yale ambayo mtu akitenda anakuwa ametoka ndani ya dini. Dhambi gani mtu akitenda ametoka ndani ya dini? Wa yakhruju biha min ad-din, ni dhambi gani? Mawazo mshasikia ni mengi sana. Naam, ashirku billah, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu tayari wewe umekwisha. Shirkul akbar, naam, shirku kubwa. Ukionekana unaabudu sanamu mfano, wewe umekwenda, wewe sio tena Muislamu. Yaani hata ukifa hatukuziki kule. Naposema kule nakusudia kule ng'ambo ya Waislamu, sijakusudia Mbanda. Maana Mbanda ina sehemu mbili. Kuna sehemu ya Waislamu inajulikana na kuna sehemu ya wale ndugu zetu. Kwa hiyo ile sehemu yetu kule wewe hawendi. Wewe hawendi. Wala idena haitakuja. Haitokuja. Maana idena inaenda kuzika ni wanani? Waislamu. Haiziki makafiri. Haitokuja. Naam. Wa minha ma la yakfuru sahibu.
Wa minha man la yukaffiru
Naam. Na kuna zingine dhambi au makosa ukiyafanya unakuwa hujatoka ndani ya dini. Lakini dhambi kama nini?
الرياء.
Tumesema tutaulizana. Naam. Naam, kama kuteta ni moja miongoni mwa madhambi makubwa, lakini haikutoa ndani ya dini. Uko bado kwa Muislamu fasik. Naam.
Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah rahmatan wasi'a.
Naam, tumpate Imam Ibn Qayyim anasema nini? Wanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema nini?
Wa shu'bu al-iman qisman.
Naam, bila shaka imani kama iman, na tunaposema imani tunakusudia at-ta'at ay al-ibadat. Anakusudia Sheikh hapa, anasema ukichukua na iman ambayo ndio ibada au utiifu, na wenyewe umegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Kaulia Naam, kuna ibada za maneno kama nini?
wa fi'liya.
Ndio, subhanallah. Naam. Naam, adhkar, fanya dhikri, kusoma Qur'ani, kutoa mawaidha, kutoa nasaha, kupatanisha watu au kupatanisha ibada, kutoa azana, Kukimu sala. Hizi kazi ambazo wengi mnakimbia. Leo Waislamu wengi hawataki kutoa azana. Leo Waislamu wengi hawataki kuwa wabilali msikitini. Wallahi thumma wallahi, mngelijua ujira na faida anayepata mtoa azana, wallahi mngekuwa mnagombania na msingekuwa mnamkubalia kijana kila siku hapo. Mtume ameahidi, anasema almuadhinuna atwalu nnasi anaqan yauma alqiyama. Mungu akujalie kijana wewe miongoni mwa hao. Allahumma amin. Mtume anasema waadhini siku ya kiyama kwenye uwanja wa hisabu, ili Mungu awatofautishe na wengine, atawafufua wakiwa na mashingo marefu. Na hata kwenye dunia ya leo, kama mlikuwa hamjui, mtu kuwa na shingo ndefu ni moja katika signe de beauté. Wale walikuwa wanafanya defile de mode wale, katika vile watazamaga na hili wanaangaliaga kama mlikuwa mjui hicho kitu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe kwanza anawatunuku hicho, wewe pita huku na wewe pita huku na wewe pita huku na wewe pita huku. Alafu anapata thawabu sawa na kila yeyote alisikia ile sauti yake akajibu. Akafanya nini? Akajibu, akaja kusali. Kama mmesali mko ni watu 40, humu ni 100, ana thawabu zake na za watu 40. Hii kazi ambayo mtakuifanya ya shekhe huku ndio sitaki kuyasema sasa ya imamu, maana mtakuja kumsukuma na huku mbele kwa hoja kwamba fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Naam. Kwa hiyo kuna faida iliyokuwa kubwa sana. Miongoni mwa hiyo ni kama hiyo kaulia wa fiilia, na kuna ibada ambazo ni za matendo kama sala, kama hija, inahitaji matendo mwili. Na ndio maana tunapenda kuwahusia vijana wenye Mungu amewapa wasaa, pindi ambapo bado una afya, wallahi nenda hija. Hija ni nzuri, hija ni tamu kama bado uko na nguvu. Kama uko na nguvu, hija ni nzuri sana. Lakini ukienda huko jege jege, hija ni nzito. Hija ni nzito kwa wale ambao ni kibaru sin. Kwa hiyo ukizinyaka mapema harakia. Na ni ujumbe ametupa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hadithi anasema badiru bil hajji wal umra. Tunasema harakieni sana kutekeleza hija na umra, kwa sababu mmoja wenu hajui mbele atakutana na nini. Inaweza kuwa mbele labda ni kifo, inaweza kuwa mbele labda ni ufakiri. Kuna watu walilala ni matajiri wakaamka ni maskini. Si mnakumbuka hata 2012 soko ilipoungua? Kuna watu walikuwa na uwezo lakini wakajikuta wameamka asubuhi hali ni ngumu. Sasa Mwenyezi Mungu anahukumu anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Wakadhalika shu'ab al-kufri naw'an
Bila shaka na ukafiri au madhambi yako aina mbili ukijenga kwa ukubwa ule tumezoea kaulia.
wa fi'liyatun.
Naam, na kuna madhambi ambayo pia ni ya maneno kama nini? Naam, kutukana, kuteta, kusengenya na kufanya nini? Naam, kukebei, asukhria, kudharau wengine. Na ni moja miongoni mwa madhambi pia makubwa. Na kwenye matendo ndio inajulikana kupigana na mengine mengi, kuanga, maana na waangaji wapo. Alafu na mara nyingi waangaji wanasali sana, tena sijida kubwa kubwa vile, wakati inajulikana hukumu sihr ni kufru. Dini ndio imehukumu hivi. Hukumu ya uchawi ni ukafiri. Yaani kwa lugha nyingine, ukidiriki uchawi ukawa mchawi, wewe ni kafiri. Sali ujuavyo, wewe ni kafiri. Yeah, unaguna. Ndio hivyo, ndio hivyo. Na wewe ni kafiri. Nani atatupa dalili? Aya ndani ya Qur'an, Suratul Baqara. Aina al-hufadh? Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Mungu amesema hivi. Hawamfunzi yoyote uchawi, wachawi. Maana uchawi na wenyewe unafunzwa mpaka pale wanafikia kusema kwamba sisi ni fitna, uchawi ni fitna. Ukitekeleza hiyo utakufuru. Kwa hiyo ni ukafiri uliokuwa wazi uchawi. Na hukumu ya dini, ukikamatwa huko mchawi kwenye nchi zile zinaongozwa kidini, unakatwa kichwa. Ni sheria aliweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haddu sahir darbuhu bisayf. Haddu sahir darbuhu bisayf. Hukumu ya mchawi kamatwa ni kumkata shingo. Kaka wanachinjwa Saudia, wanawachinja. Hiyo hali tumeidiriki kutoka wanafunzi.
Wamekamatwa na mairizi na vitu gani? Na kwa nini auawe? Kwa nini jini kati ya uawe? Si Mungu alisema wazi, mtakapokuwa mnaondosha uchafu mtakuwa na uhai. Wachawi wanaharibu maisha ya watu. Wachawi wanaharibu maisha ya watu. Mara wanauguza, mara wanaachikisha ndoa, mara wanageuza waume kwenye maujumba yao, wanakuwa kama nini kondoo, yani asemi mbele ya mke wake, si wapo? Kwa hiyo wanaharibu ulimwengu. Haya, wakati mwingine hawalali, kila ukitaka kulala ni nyau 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 nyau. Na wengine Mwenyezi Mungu awaongoze. Yani mchawi yuko tayari hata basi akukuta hata bafuni huko nakoga, akupige tu basi hata chale sehemu zako za siri, anafurahi tu. Yaani ujinga ujinga tu ambaye. Ni ukafiri, ukafiri mbaya sana. Naam.
Wa min shu'ab al-iman al-qawliyya shu'batu
Naam. Yujibu
yujibu ziwaluha zawal al-iman.
Naam, yujibu zawaluha zawalu al-iman. Katika vipengele vya iman kimatamshi viko vile ambavyo ukikikosea hicho kipengele kimatamshi, imani yako yote inakuwa imepotea. Kwa lugha nyingine ni kwamba unakuwa umetoka ndani ya dini. Mfano kalimatu tauhid. Kalimatu tauhid nadhani sote tunaijua, eh? Ni ya wapi?
La ilaha.
La ilaha illa Allah. Hii kalimatu tauhid kawaida ina nguzo hizo mbili. Wametufunza hivyo mashekhe, an-nafyu wal ithbat, kukataa na kuthibitisha, kukataa na kukubali. La ilaha, yani hapo umekataa kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli. Hii ni nguzo ya kwanza. Ya pili unathibitisha illa Allah, isipokuwa nani? Allah. Na ndio maana Muislamu ni makosa kutamka kipengele kimoja. Ile tabia ambayo iko na ndugu zetu wa tabligh, wana hiyo tabia, eh? Wanapiga kimoja wanataka kumalizie kingine. La yajuzu. La ilaha alafu rabana break. La yajuzu. Lazima utaje vyote. Sasa ni nguzo mbili haziachani. Kisha ndio linakuja swali, akitoa hiyo moja alafu akabana break, alafu akafa, hukumu yako vipi? Unapaona hapo? La ilaha kabana zake break, alafu baada ya hapo akafa, unampeleka wapi kama ni wewe? Peponi, eh? Kwa nini? Tayari amemkataa na Mungu. Amemkataa na Mungu. Ndio amesema hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki. Yaani hapo na Mungu. Mpaka aseme kile cha pili illa. Kwa hiyo ili ukilikosea kaka umetoka ndani ya Uislamu. Na ndio maana ikawa ni sharti katika shuruti kubwa ili uwe Muislamu ni kalimatu tauhid. Lazima tulilinde sana. Ili ndio la kuwafunza watoto wetu sana hili. Na kako kadogo kaijue la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alafu katika masharti yake pia waijue tafsiri yake sahihi. Tafsiri maana yake nini, maana ya neno la ilaha illa Allah. Ukitaka majibu vizuri, kirudi nyumbani muulize mkeo, na kama una mama unaishi naye mpigie simu muulize, mama, ebi mkubwa, na vile la ilaha illa Allah maana yake nini nini? Alafu utakuja unaambia majibu atakwambia. Usione ajabu kwamba si la ilaha illa Allah hiyo hiyo baba. Lazima uijue maana. Sawa jamani? Kwa hiyo ukikosea hiyo tayari na imani yote inakwenda. Naam.
Fakadhalika min shu'ab al-fi'liyya ma yujibu ziwaluha zawal al-iman.
Naam, na iko vile vile katika matendo ya ibada kuna kile ambacho ukikosea tayari na imani yote inakuwa imetoka, yani unakuwa umekuwa kafiri katika ibada sasa kimatendo. Kama nini? Ibada gani ya kimatendo ukikosea unakuwa umekuwa kafiri? Ndio, tuokoe muda. Kimatendo. Naam. Tayib, kwa nini unaogopa kusema? Ukiamua sawa, wewe mimi nitakuwa naabudu sanamu kule chumbani, hakuna binadamu ananiona. Lakini na muda wa sala, inna salat kanat ala almu'minina kitaban, nakuja msikitini. Wewe Muislamu, eh? La yumkin. Tayari umekwisha. Ndio hawa ambao mnasikia sijui ni wa Freemason. Sio hapo? Kwamba tunaenda kutafuta mpunga kule, pesa kule. Kwamba pesa ina siri kubwa.
Alafu anafanya hapa fi sabili la ina toloti kubwa kubwa, kumbe kule uko muchafu, hauna faida yote na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tule vichache, tule vidogo, ili kesho mbele Mwenyezi Mungu tukanufaike kunako pepo yake. Mungu atujaze subira. Naam.
وكذلك شعب الكفر القولية والفعلية.
Naam.
فكما يكفر بالإتيان بكلمة الكفر اختيارا وهي شعبة من شعب الكفر.
Ndio yale tumesema, mtu anapokuwa anatamka neno la ukafiri ikhtiyaran, bila kulazimishwa, yani kwa kutaka kwako tu. Miongoni mwa hayo mfano tulisema man istahza biddin kafara, man istahza bisunnati sahiha kafara, atakayeleta masiara, mitani, mizaa na dini au na sunna iliyothibiti kafiri. Hakuna bia hivi wala bia hivi. Maana kuna wengine wanakuwa bana, oh jamaa, lakini watu wanapenda penda ndevu. Hivi ile ndevu si uchafu vile? Hata kama unatania umetoka ndani ya dini. Katania na vingine, hapana dini, hapana sunna. Haujui, kaa kimya. Sawa jamani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kama unamwamini Mungu yupo halali, anatufuatilia na atatuhesabu kila tunalonena na kila tunalofikiria. Basi ukiongea ongea mazuri, hauna mazuri kaa zako kimya ili usalimike. Naam.
فكذلك يكفر بفعل شعبة من شعبه كالسجود لصنم.
Naam, kasujudi lisanam wal isti'anati bil mushaf. Na vile vile mtu ukifanya isti'anati bil mushaf, tulishaisema sana hii, ukiudhalilisha mushaf Qur'an. Wachawi wanafanya mengi ambayo sheria haituruhusu kila kitu kusema kwa sababu ya viona mbali. Hivi mnajua kwamba kuna watu kwa shirki wanazofanya huwa wanaandika baadhi ayat alqur'ania, ayatul kursi na zingine wanaziandika wakati mwingine kwa kutumia damu ya hedhi ya mwanamke. Kwa lugha nyingine ni kama anakuwa anadhalilisha aya. Wengine anachukua musafu anautupa chooni. Sio kalazimishwa na mapepo machafu anayotumika nayo. Tayari unakuwa umetoka ndani ya dini. Na ndio maana ukienda katika miji iliyoendelea kidini, hata ukiwa Madina, nimeyaona hayo wakati nilikuwa mwanafunzi, sio rahisi uchukue musafu. Nadhani shekhe anaweza kuwa ni shahidi. Uchukue musafu kama alivyokuwa anasoma ndugu yangu hapa, alafu labda umeitwa unaenda kuitika simu, uache chini hapo. Tena kwa roho nzuri tu, wewe uchukue ukauacha chini, wanafanya gani? Atakuja tu mtu mwingine utamuona anautia pale, kwa sababu anahisi kama kutokana na heshima ya kile kitabu sio cha kuwekwa chini, hata kama ni pasafi. Hayo tumeona Madina. Wakati uko nyumbani tunaona jambo la kawaida, mtu anaweza kuweka zako hata hivyo ukachukua msafu ukatia hapo. Tena unaona mtu kama normal. Lakini wenzetu kwa kuwa wamejengeka kitauhid, aonana haiwezekani, humu mna maneno ya Mungu yatawekwa chini aje? Bali kinyume chake tumeona mengine ya ajabu, ingawa sio dini, lakini kwa kuheshimu mtu hawezi kukaa hapa akanyosha miguu kumbe. Unamwona mtu anakuja anakuambia haji haji kibla kibla. Yaani anaona kama unafanya kama kosa. Yaani kiadabu haiwezekani unyoshe miguu naelekezea. Yaani watu wamejengeka kiimani mpaka wakati mwingine wengine wanashindwa kutofautisha chenye kinajuzu na chenye hakijui. Sisi sasa ndo kabisa hatujui hivi wala hivi. Ujuaje? Mwenyezi Mungu atujaze imani. Naam.
المسألة الثانية أنه قد يجتمع في الرجل بعض شعب الإيمان وبعض شعب الكفر، ويجتمع فيه كفر وإيمان بهذا الاعتبار.
Na masala ya pili. Naam. Naam. Ya pili shekhe anatupa faida, anasema kad yajtamiu fi rajul, inawezekana mtu mmoja na hasa Muislamu anaweza kuwa ni mtenda mema, shubul iman, anaweza kuwa ni mtenda mema na anaweza kuwa huyo huyo Muislamu pia ni mtenda madhambi. Yaani watu mnamjua kabisa jamaa bana, kwenye sala tano hutamkosa, lakini ana ugonjwa, hakosagi kupiga habu, si wapo, kuna dread na bangi anapiga, lakini sala hakosi tano kabisa. Tena wakati mwingine wanakimu sala yuko kwenye safu, lakini hayo. Na kuna wengine ni tofauti, labda anasali na anaiba, labda anasali na anazini. Na kuna wengine wanachukuaga wanafikiri kama ndio kidogo kidogo ruhusa ruhusa vile, ingawa ni haramu. Anasali na anagavua. Ile mnaona kama kidogo kidogo tu kawaida. Wakonvoili wa magari, Wadereva wa mameli, kama meli wanjoga ni za kwao, mara wamebeba na mizigo ya watu mle mle, bosi hajui. Hapo ndio hujataja sawa wasuderi wale, maana wasuderi na wanani wale wainjinieri wanani, kila akifanya devi mpangilio wa hesabu ya kazi amepewa, chuma bei hii, bageti bei hii, akipewa zile hela akaenda akanunua vile vifao na Mungu akamjalia vikaenda kama jinsi aliandika na kazi ikaisha vizuri, anarudishaga imprevi. Kwa hiyo imekuwa halali, wizi mtupu. Lakini mnaona kama kawaida kawaida. Kwa hiyo wako watu wako hivyo. Alhamdulillah, ibada yupo na wakati mwingine kwenye madhambi yapo. Inatosha tu kauli yake Mwenyezi Mungu, bali insanu ala nafsihi basir. Kila mwanadamu anajijua, kila mtu anajijua. Ndio maana ni muhimu tufuate kauli ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wazinu a'malakum kabla an tuzana lakum, jihesabieni nafsi zenu kabla mjahesabiwa na Mungu siku ya mwisho. Na kila mmoja ajipe muda apime matendo yake kabla haijafikia hiyo siku ya mwisho, yapimwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wako haya. Makusudio ni nini kwa hii point? Makusudio ni kwamba shekhe anakusudia kuonesha kwamba usiendi ukamkufurishe mtu kwa ile ng'ambo uliona ya madhambi anayoyafanya. Huyu jamaa anasali alafu anavuta bangi au ni kafiri? Usiendi hivyo. Lakini nenda kasema huyu ni muslim fasik, ni Muislamu mchafu. Usimvui ule Uislamu, usimvui nao, mwachie nao, maana sio wewe uliumpa. Kuna madhambi akiyafanya sheria itamtoa, itamtoa kabisa, itamtoa. Naam,
Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a, waqad yajtami'u fil 'abdi nifaqun wa iman
naam, naam. Na hao wako wengi. Inawezekana mja Muislamu akawa ng'ambo moja yuko na kaunafiki kama tulivyosema jana, na akawa na imani. Wako hipokrite, wako wengi. Mkikutana naye anakuanikia meno na anakuambia Mtume alisema bwana, tabassumika fi waji akhika sadaka.
sadaqa
Anakuambia kabisa Mtume anasema ukitabasamu tu ni sadaka, kumbe ndani ya nafsi kule kaoza na kuchukia kupita kiasi, si wako. Lakini wewe hujui, maskini ya Mungu, ila Mungu anajua. Ile siku wahusu ila ma fi sudur, siku yalivyokuwa kifuani yatakusanywa yawekwe hapo, ndo aibu za watu zitatoka. Mwenyezi Mungu atustiri sote.
wa kufrun wa imanun.
Naam, kama tulivyotenda, kuna watu wanakutana wanatenda mema na wanatenda maovu. Ikra almas'alatu thalith.
Almas'alatu thalitha anna man qamat bihi shu'bat min shu'ab al-kufr fa in dhalika la yazulu anhu musamma al-islam.
Naam. Naam, rudia hilo neno, ni muhimu sana.
Anna man qamat bihi shu'bat min shu'ab al-kufr fa inna dhalika
La yazilu,
la yazilu anhu musamma al-islam.
la yazilu. Naam, hilo neno ni muhimu sana. Yeyote ambaye ataonekana anafanya madhambi katika Waislamu, lakini madhambi ambayo ni duna kufru, madhambi ambayo kidini, kinas, Qur'ani, suna ya Mtume haijasema kama hilo kosa hilo likifanyika hivyo swahibu yakfur. Yoyote atakayefanya madhambi ambayo hayamtoi ndani ya dini, Sheikh anasema fa inna dhalika la yazilu anhu musamma alislam, huyo havuliwi jina la Muislamu. Na ndio maana huwa wengi tunapenda kusema wanaotuiba viatu msikitini ni kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Usimvui huyo Uislamu. Tunapenda kusema maneno masheikh, Waislamu ni wezi, Waislamu ni walevi, kwa sababu miaka ya nyuma kidogo hivi afadhali, miaka ya nyuma nyuma huko ilikuwa ikifikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa ndani ya mji wa Buyenzi, nadhani wazee wangu wanakumbuka, wenye mabaa walikuwa wanalaumu kwa Buyenzi walikuwa wanalaumu. Kumbuka miaka ile tunasoma soma, tunapita kwa Kasongo kule kuonze, tukaenda Ndahango, tulikuwa tunawasikia wanalaumu pale wale, hisi kwa wateja hawapatikani. Yaani kwa lugha nyingine wateja ni wanani? Na kwa maana Uislamu ndio walevi, lakini hivi kidogo afadhali. Alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wengi ameokoa. Kuna zama zilipitia, ndio maana nimesema watu tusome nyakati, wallahi tusome nyakati, kwa Usimdharau mwenzako ukimwona yuko kwenye madhambi, kwa sababu anaweza kuja kutokea kwa Muislamu mzuri sana. Wapo wazee ndani ya huyu mji walikuwa walevi sana, lakini taufiki ya Mungu ikawadiriki wakafa ni Waislamu wazuri. Kama gisi wako wengine walikuwa ni maimamu wazuri, lakini kadari ya Allah ikawadiriki wakafa vifo vibaya. Mungu atupe sote vifo vizuri na atupe mwisho uliokuwa mwema. Naam. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amefanya makosa, madhambi, lakini ambayo hayajamtoa ndani ya dini, usimvui jina la nini? La Muislamu. Wacha neno jina la Muislamu. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu Uislamu tulisema ndio daraja ya kwanza. Kuna Uislamu, kusema ratibu dini ni ngapi? Ni tatu.
Salat
Uislamu uko na vipengele vitatu. Kuna Uislamu, kuna iman na kuna ihsan.
na ihsan,
Kwa hiyo hapa kwenye Uislamu ndio warikiri, kila mtu yumo. Kwa hiyo imani yako ikizidi, matendo yako mema yakazidi, ukajikurubisha kwa Mungu, cha Mungu ukapanda, unapanda daraja, unakuwa officier superieur, ndio unakuwa mu'min, mwaminifu. Na haya amethibitisha Mungu, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum.
aslam fi qulub.
Mabedui baada ya kushahidilia kwa Mtume Muhammad sallam walijigamba, wanasema na sisi tumekuwa waaminifu. Mungu anambia Mtume, waambie wa jamaa, hapana, bado hawajawa waaminifu, lakini waseme kama ni wanani, ni Waislamu. Kwa nini hawajawa waaminifu? Walamma yadkhulul iman fi qulub, bado imani ndani ya vifua vyao haijawa sawa. Kwa hiyo hapa kwenye imani hapa, na ndio maana dairatul Islam kabira hapa kwenye circumference ya Uislamu ndio pako idadi kubwa. Waislamu tuko wengi hapa, alafu inakuja ya pili ni waaminifu. Hii wanakuwa sio wengi kama Waislamu, ingawa Mwenyezi Mungu kila aya ndani ya Qur'ani, nyingi katika Qur'ani Mungu ametuita kwa hii ya pili, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo msijigambe kwamba tuko waaminifu, hapana. Tulishatia kaida ambayo tulifunzwa, anna al-islam wal-iman idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Hiyo kaida unatakiwa uhifadhi hata Mswahili. Uislamu na iman kikitajwa kimoja kinachukua maana ya kingine. Ukienda kule Ndimba kule ukamwona mtu amevaa kofia kama hii yangu, wewe ukisema nimemuona mu'min unakuwa hujakosea. Maana yake nimemuona nani? Muislamu. Na ndio maana vile ndani ya Qur'ani imetajwa ni moja, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo wanaoambiwa pale ni wanani? Waislamu. Hicho kimetajwa kimoja. Lakini wa idha iftaraka, vikitajwa vyote kwenye sentence moja, aya moja, hadithi moja, ikatajwa Uislamu, ikatajwa na imani, kila kimoja kina maana yake. Vikitajwa vyote pamoja, Uislamu maana yake ni uinje, imani maana yake ni undani. Na ndio hiyo aya qalatil arabu amanna, imetajwa iman. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubi. Kwa hiyo hapa ni bado ni Waislamu wameingia jana juzi hao bado. Na ndio maana ukimuona mtu amevaa Kiislamu unasema nimemuona Muislamu, useme nimemuona muaminifu, kwa sababu waaminifu ni wachache na anawajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ukizidisha ibada sasa ndio unaenda kuwa generali ambayo inaitwa nani? Muhsinun. Maana kule wa generali wao wana nguzo moja, nguzo ya ihsani ni moja, lazima uijue. Antabuda Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ukifikia hapo ukawa general hapo ndani ya dini, unakuwa hata ibada ukiabudu, unaabudu unahisi ndani ya nafsi yako na akili yako kama unamuona Mungu hapa mbele. Wallahi thumma wallahi, hauwezi kujikuna mpua uko na sali ukiwa uko muhsin, kama vile vile ukiwa mbele ya rais wa jamhuri na ni binadamu mwenzako, kuna sehemu huwezi kujikuna. Eti uko mbele ya rais ujikune mgongoni, haitawezekana. Sasa Allah Malikul Mulk, ukifikia hapo hautaiba, maana unahisi hapa la taakhudhuhu sinatu wala pratiquement, utahisi hivyo, sio ile teori tunasoma, hautachukua. Unajua hapa Mungu ananiona, lakini kwa sababu wengi bado tuko huku chini kuurikiri huku, ndio Uislamu. Ndio maana kila mtu akwambia Mungu anaona, Mungu anaona, ni huku chini. Mungu atujaze imani sote. Na
Wala yastahiqu musamma al-iman al-mutlaq.
Naam, kwa sababu ishakuwa iko na sehemu ya madhambi na sehemu ya mema, usimuiti kama ni mwaminifu, hapana, muite kama ni Muislamu. Lakini kinyume chake anasema wakad taghlibu alayhi shuba al-iman fayakunu ilayhi aqrab. Na kuna wakati ukimtazama, kwa kuwa sisi kwa sisi ni mashahidi wa Mungu ardhini, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida.
shahida.
Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam uwe ni ummatan wasata, ay ummatan khiyaran, umma muadilifu. Mungu atujalie tuwe waadilifu. Malengo anasema Mungu litakunu shuhada ala nnas, ili siku ya kiyama mtautoa ushahidi kwa nyinyi na kwa nyumati zilizotangulia, kwa sababu mafunzo aliyafunza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi, kisha na yeye mtume juu yenu nyinyi atautoa ushahidi. Na katika hadithi Mtume Muhammadin sallallahu akasema antum shuhada Allahi ala al-ard, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mungu wapi? Hapa ardhini. Nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mungu hapa ardhini. Jitahidi sana usiwi sababu ya kuwauzi wenzako. Jitahidi sana ujikurubishe kwa Allah, akuchukia atakayekuchukia kwa tabia zake, lakini wewe usiwi ndio sababu. Mungu atujaze imani na atupe mwisho uliokuwa mwema. Naam, soma kauli ya
Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah rahmatan wasi'a, faman kana fihi imanun wa nifaqun yusamma musliman
Naam, naam. Bila shaka yeyote ambaye atakuwa yuko na madhambi, yuko na unafiki, yuko na nini, na vile vile akawa yuko na imani japo kidogo, ataitwa ni Muislamu. Kwa nini?
idh laysa huwa duna almunafiq almuhd mahd.
Mahdh, kwa sababu anakuwa hajao mnafiki 100 kwa 100. Tulisoma jana hadithi, nadhani mnaikumbuka hapo kwamba Mtume alisema ayatul munafiq kam ya jana, hadithi tuliyosoma jana, Mtume alisema ayatul munafiq arba.
Arba arba
Ziko hadithi mbili na zote ni sahihi. Iko hiyo ayatul munafiq thalath, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada
akhlafa
wa idha wa'ada akhlafa wa
akhlaf wa idha tu'mina khana
idha tumina khana.
khana
Iko hiyo, na kuna nyingine ya vine hivi vitatu, idha wa'ada, ayatul munafiq thalath, idha wa'ada khalafa wa idha tumina khana. Kisha akaongeza Mtume neno akasema wa idha khasama fajara, na anapogombana anavuka mipaka.
fajara.
Wako anasali, fata madarsa, ukimwona na mandhari yake mtu wa sunna, lakini mjomba usimuoni amechafuka, amekerwa. Astaghfirullah alazim, yanamtoka maneno mkinywa mpaka wewe ukiwahi kumuona wewe ndio unafichama, unasema sioni kama nimemuona, kwa matusi anayo. Wako watu wako hivyo, wapo. Mungu anilinde mimi na mwetu si miongoni mwa hao. Muislamu anapaswa kuwa na mipaka, kwa sababu Mtume shatufunza sema sibabul muslimu fusuq. Muislamu hasemi machafu mkinywa chake. Mchafua mwenzako ni fusuku, ni kutoka nje ya sheria. Kwa hiyo mtu anakutukana unakaa zako kimya tu, unauchuna. Unauchuna. Kama ilivyokuwa zama za maswahaba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko mmoja miongoni mwa maswahaba aligombana na Bilali zama zile, akamwambia Bilali neno chafu, akamwambia kwamba wewe mtoto wa mweusi Ibn al-Aswad. Bilali hakumtukana, Bilali hakumjibia. Lilimuuma, na zama zile ilikuwa ni tusi mbaya sana, yani islaf. Bilali alienda akamshtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, sahaba wako fulani amenitukana kama niko mweusi. Faghadhiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fanadahu, mtume alichukia sana, akamuita yule sahaba tena mbele ya wengine pale pale, akamwambia innaka mru'un fika jahiliya. Mtume akamwambia hakika we, sahaba huyo anamwambia hakika weye ni mjinga. I wallah, ukimwona mtu anatia ukabila mbele, huyo ni mjinga. Na dalili ya kuonyesha kama ni mjinga, dalili wa akli wanayotumia watu wote ya kuonyesha kama anaitia ukabila mbele ni mjinga, dalili ya akli wanaijua zaidi waganga kuliko hata mashekhe, kwa sababu waganga wanajua kwamba group sange, group ya damu O positive mfano ya mtu mweusi ndio hiyo O positive ya mtu mzungu, mweupe, mchaina, mnani, ile ile O positive ukimweka anakwenda.
Kwa hiyo hii rangi si lolote hii. Hii si lolote. Kwa hiyo kama mtu anajifaharisha kwa sababu ya kabila lake, ukoo wake, rangi yake, huyo ni mjinga shehe. Huyo ni mjinga. Maana maiti ya mzungu na maiti ya Mwafrika zote ukiziweka hapo ni muda fulani tu, siku fulani zitatoa, au kuna moja hainuki. Kuna nyayozi eh? Na ukishazizika baada ya muda fulani mkafufua skeleti mnaita ile mifupa. Wewe ukiwekewa hapo unaweza kutofautisha. Utasema hii mifupa ya Mwafrika, hii ni ya mzungu hii. Kwa hiyo ni ujinga mtu. Ndio maana ni kosa la jinai. Muislamu mwenye nguvu, mwenye imani, alisema Mtume, laisa shadidu bisur'a wa innama shadidu huwa alladhi yadhbitu nafsahu inda alghadab. Mtu mwenye nguvu sio yule mwenye kuwapiga piga mieleka wenzake na akipigana na wenzake anawapiga anawavunja. Lakini mwenye nguvu ni yule ambaye anaidhibiti nafsi yake pindi amefanya nini? Amechukia. Ama mnafiki, wa idha khasama fajar. Mnafiki yeye akigombana yeye bana anavuka mipaka. Juu ni dhaifu. Kawaida ya mnafiki ni dhaifu. Mwenyezi Mungu atujaze imani. Inshallah iliyobaki mtasoma, ni maneno tu madogo. Kwa hiyo Mungu akitujalia wiki ijayo tutaanza kusoma hukmul kufri al-akbar wa ahlihi. Kwa leo tutoe adhana kisha tuulizane maswali madogo alafu tusali twende tukapumzike. Mungu atuzidishie imani.